Karibu tena katika chaneli yetu hii ya Jifunze Bure ambayo inakuwezesha kujua mambo mengi bure. Kikubwa ambacho tunakuomba usubscribe katika chaneli yetu. Ukiwa na swali usijali, tuachie comment yako, tutaipitia na tutakueleza kwa ufasaha kile ambacho umeuliza. Leo nilikuwa na swali, naomba niulize, nataka kujua kutoka kwako. Ni soko gani la mtandaoni ambao umeshawahi kununua bidhaa? Je, ushawahi kununua bidhaa kwenye Shein? Ushawahi kununua bidhaa kwenye Temu? Umeshawahi kununua bidhaa kwenye Romwe? Wapi ambako umeshawahi kununua bidhaa na kwa nini umependa kununua bidhaa huko? Sasa leo ningekupa historia kidogo ambayo hizi mitandao ya China ilivyoenda na ilivyoenea, ilivyoanza na ilivyoenea. So kama ungependa kujua zaidi, ni bora ukapitia video zangu za hapo awali ambazo nimefundisha kila video na kila e-commerce na ilivyoanza, namna ya kuitumia na namna ya kufungua account. So lakini leo nitaelezea tu kwa machache hizi zilianzaje, na nataka nijue kutoka kwako wewe hapo ambayo umewahi kuitumia ni ipi, ambao unapenda kuitumia ni ipi, au kama hujawahi kuitumia ni kitu gani ambacho kinakufanya ushindwe kuitumia. Leo mfano tunaanza na hii hapa Shein. Hii hapa unaweza ukaitamka tofauti. Watu wengi kama kuna watu wanatamka Shein, kuna watu wanatamka Shein. So ni namna wewe utakavyotamka. Kuna hii nyingine hapa inaitwa Temu, wengine wanatamka Temu, zamani ilikuwa ikijulikana kama Ten Shop. So kuna hii nyingine hapa, hii inaitwa Romwe, na hii hapa ni Wish. So nikianza hapa kwenye Wish hapa, hii Wish ilikuja kasi sana, ilikuwa moto na bidhaa zake, lakini zilikuwa cheap, alafu zilikuwa zina quality. Ilikuwa cheap, ilipendwa sana na ilianza kujienea kwa kasi, lakini ghafla ikazima. Ilikuja kuzimwa na hii Shein. Shein yenyewe ilikuwa tu na focus ilikuwa focus kwenye nguo za kike mara nyingi. Ilikuwa ni ngumu sana ukitafuta nguo ya kiume uipate au vitu vya kiume uipate, ilikuwa ni ngumu, lakini mara nyingi ilikuwa ikibezi kwenye wanawake, nguo za kike. Baadaye yenyewe nayo ilikuja pinduliwa na Temu. Hii hapa Temu yenyewe ilifocus kwenye vitu vyote, kuanzia ilianza kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo baadaye ikaja ikaanza kuuza nguo na vitu vingine. So baada ya hapo hii Romwe ilikuwa ya zamani, lakini haikufanya vizuri kwenye masoko, kwa hiyo ikawa inakufa. Kwa hiyo sasa hivi ambayo inatamba kwa sawasawa ni Shein, ya pili ni Temu, ndio ambazo zina watu wengi ambao unaweza ukanunua bidhaa na ukafurahia. Kwa mfano bidhaa ambayo usishangae bidhaa ambayo unaiona Temu ukaiona Shein. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanakimbizana, wananunua bidhaa ambazo zinafanana, lakini zote zikiwa zinafanya vizuri, zina market nzuri. Na unaweza ukanunua bidhaa kutoka kwenye e-commerce hizi kama nilivyokuonyesha hapo awali. Ni rahisi kufungua account na ni rahisi kununua bidhaa nikakufikia, ila kuwa tu makini unapoangalia. Ukumbuke kwamba hizi e-commerce ni tofauti na Alibaba. Kwa hiyo Alibaba ni marketplace ambazo ina base sana kwa watu wenye viwanda, na hizi ni ile kuuza kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ziko tofauti na Alibaba. So ukiwa na swali lolote au kitu chochote ambacho ungetaka kujua, naomba uniachie comment yako, au ni kitu gani ambacho ungependa niongelee. Asante sana. Karibu tena, kumbuka kusubscribe katika channel yetu. Hii ndio jifunze zaidi na zaidi na zaidi.